Naam, tuelekee katika taarifa za spoti ambapo kikosi cha timu ya kriketi kwa wachezaji wenye changamoto ya kusikia kinajiandaa kuelekea India kwa michuano ya dunia kwa wachezaji wenye changamoto hiyo linaloandaliwa kwa mara ya kwanza.
Na mwanaspoti wetu Lukman Mahmud alijumuika nao mazoezini na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo, ndivyo wanavyoamini wachezaji hawa wenye changamoto ya kusikia. Kikosi kinachojiandaa kupeperusha bendera ya taifa katika mashindano ya kimataifa nchini India Januari mwaka ujao. Kocha wao Sara Bakita akisema wamekuwa na mazoezi ya miezi 4 pamoja, ambapo wanatarajia kuimarika zaidi kabla ya mashindano hayo.
They have really improved. They have understood what cricket is. They are actually now playing. So it is just polishing their technical skills. Yeah, but they have really, really improved and they can play a proper cricket match.
Kando na vifaa, changamoto kubwa ya timu hii ni mawasiliano baina yao na mkufunzi ambaye anahitaji wasaidizi wa kufasiri lugha ili kurahisisha kazi yake.
I have had to learn a few sign languages, but for some reason, when you just connect, you're able to communicate with them because most of it is demonstration. So when you demonstrate, they see and they follow.
So the championship that it's going to
Kwa upande wake, nahodha wa timu hii Benson Wangari akisema wana matumaini ya kufanya vyema licha ya kuwa hii ni michuano yao ya kwanza kimataifa. Kocha Sara ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya kriketi nchini akitoa wito kwa waziri mpya wa michezo Ababu Namwamba kuangazia michezo yote kwa usawa ili kuikuza bila ya upendeleo.
The thing is, there are so many sports na diversity iko sasa. So I feel like right now he should be able to concentrate on all the sports and not just the common sports that zinakuanga.
Ameongeza kuwa wanalenga kupanua mchezo huo kwa shule nchini ili kuwapa fursa wachezaji wenye changamoto ya kusikia kushiriki kuanzia kwenye umri mdogo. Ulemavu sio kutoweza ndilo ambalo linathibitishwa na kikosi hiki kinachotarajia kupeperusha vyema bendera ya Kenya katika michuano hiyo ya kimataifa. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi.